Global Exclusive.
Okay. Deni la wananchi ni kuhusiana na kimataifa. Vipi ITC za wachezaji? Tayari mmeshazipata za wachezaji wote?
Yeah, ITC za wachezaji wote zimekamilika na sasa kilichokuwa kinafuatia ni vibali vya wachezaji kwa maana ya kufanya kazi hapa Tanzania. Kuna wengine vibali vyao, kwa mfano Bernard Morrison kibali chake kilikuwa kinakwisha, ni kurenew kutokana na kwamba anabadilisha mwajiri. Lakini pia kuna wengine walikuwa vya kuendelea kuwepo, mmeshamaliza miaka 2, wengine wanaendelea kama akina kocha Nabi na wengine lakini pia na wapya. Kwa hiyo vibali vyao vinakuwa tayari, tumekwisha pewa maelekezo, tumekwisha jaza form. Kwa hivi ninavyozungumza na wewe, mmoja wa maofisa wetu hapa klabuni amesafiri kwenda Dodoma kwa ajili ya kukamilisha hizo taratibu ili mambo yaweze kukamilika. Kwa hiyo tunaamini kwamba bado tuna muda mrefu mpaka tarehe 15 mwezi wa 8, lakini tunaamini tunataka tupambane mpaka mwisho wa mwezi huu tuwe tumekamilisha kila kitu, ITC za wachezaji, vibali na kila kitu, ili tuwe huru zaidi na tusifanye mambo kwa pressure dakika za mwisho.
Okay. Kuhusiana na kambi yenu, mtaweka mpaka lini? Maana wananchi wanafahamu kwamba maandalizi ya msimu mngefanyia nje ya nchi, lakini kwa sababu mlitoa taarifa mtafanyia kule Avic na ni mahala ambapo siku zote huwa mmeweka kambi yenu katika msimu mzima uliopita. Mpaka lini programu ambazo Mwalimu Nabi atawafanyia wachezaji kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, lakini pia katika wiki ya mwananchi mtacheza na nani?
Kwanza kambi ile ni ya moja kwa moja, ni kambi ya kudumu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo wachezaji watakuwa pale kwa maana ya pre-season, watakuwa pale mpaka program ya pre-season itakapoisha. Itaisha rasmi tarehe 10 mwezi wa 8. Tarehe 10 mpaka 13 mwezi wa 8 tutakuwa tumemaliza program rasmi. Lakini baada ya wiki ya mwananchi wachezaji pale lazima watapata mapumziko, watapata break walau ya siku moja kuja kupumzika Dar es Salaam, kwa maana kwamba tumetoka kwenye tamasha la wiki ya mwananchi na nini na vitu kama hivyo. So far wiki ya mwananchi ina mambo mengi. Ni program inayojitegemea, ina vitu vingi ambayo tutaanza kuitangaza nadhani kuanzia mwishoni mwa wiki hii. Uzinduzi wa wiki ya mwananchi yenyewe, shughuli zitakazofanyika ndani ya wiki ya mwananchi yenyewe, uzinduzi wa jezi, mgeni rasmi atakuwa nani, nani atakuja kuperform, tutacheza na timu gani. Zote hizo ni activities zitakazokuwa ndani ya wiki ya mwananchi. Kwa hiyo wana Yanga wasio na wasiwasi na wapenzi wa mpira wasio na wasiwasi. Tutacheza na timu moja kubwa ya barani Afrika, tutacheza na mabingwa, moja ya timu mabingwa kwenye nchi yake. Kwa hiyo wasio na wasiwasi juu ya hilo. Lakini pia tutakuwa na program nzuri. Tutakuwa na mgeni rasmi mzito, tutakuwa na wageni waalikwa wazito, lakini pia tutakuwa na burudani nzito za kutosha. Lakini pia tunatarajia kwamba hata ile game yenyewe, final game ile ya wachezaji wetu wa Young Africans na wale wapinzani wetu itakuwa ni heavy duty pia kwa wachezaji wetu, watu wataburudika kuona. Yeah.
Okay. Vipi kuhusiana na namna ambavyo hamjatoa taarifa mpaka sasa kuhusiana na kocha Nabi? Je, amesharejea na yeye ndio ambaye anasimamia program zote kule kwa wananchi?
Nabi yupo, Helmi yupo, Cedric Kaze yupo, na wao wanasimamia mazoezi ya kila siku. Tulisema tutatoa taarifa kwa maana kwamba tulisema yupo, ataendelea, tunaendelea na kocha Nabi. Lakini tunaendelea namna gani, kwa misimu mingapi atakuwepo, amesaini mkataba wa miaka mingapi, hilo ndio jambo ambalo tuko na negotiate. Tukishalifikia mwafaka, basi tutawaambia waandishi wa habari litakapokuwa tayari. Na nadhani liko tayari ila halijawa tayari kusemwa. Kwa hiyo litakapokuwa tayari kusemwa tutalisema kwamba jamani, sasa tuko tayari kulizungumza hili, tumeingia mkataba na kocha wetu Nabi, anaendelea kuwepo kwa kipindi cha labda miaka 10 ijayo, miaka 5, 6, 2, 1, depending on kile ambacho tutakuwa tumeplan kukisema. Lakini kocha Nabi yupo, amerejea, yupo Avic Town, anaendelea kusimamia program kama kawaida, anaendelea kupika kikosi chake kama kawaida kuelekea msimu ujao.
Wachezaji wa kimataifa ambao mmewasajili, kuna mikakati ambayo mliwapa, ni mikakati gani ambayo mmewapa ili Waje waitekeleze kimataifa, kwa sababu kila mdau anafahamu kwamba msimu uliopita nyinyi Young Africa mkufanya vizuri kimataifa.
Kwanza malengo ya klabu. Wanaelezwa malengo ya klabu kwamba lengo letu kwenye michuano yote ni hii. Moja, tunatetea mataji yetu yote ndani. Pili, tunataka kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa na nini na nini. Kwa hiyo ile wanaambiwa ni yale ni malengo na matazamio ya klabu. Kwa hiyo wao kusajiliwa kwao kunatakiwa kuja kuakisi malengo ya klabu, kwa maana waje kufanya vizuri zaidi, ndio maana tumewachukua wao. Kwa hiyo wanajua jukumu walilonalo. Na of course kila mtu anajua hatukufanya vizuri na hatukufanya vizuri kwa sababu gani. Lakini ujio wao tunataraji kwamba tutafanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Na lengo la kuwa na hawa nyota ni kuimarisha kikosi ili kikosi chetu kiwe moja ya vikosi tishio kwenye ukanda huu wa Afrika. Na ndio maana tumewasajili wao. Kwa hiyo wanajua kwamba wamekuja kuongeza thamani kwenye klabu ya Yanga kuelekea michuano ya ndani na ya kimataifa. Kwa sababu lazima tuchukue michuano ya ndani ili pia tuendelee kuwa wazuri michuano ya kimataifa. Haitakuwa na maana tukaenda tukafika finali ya klabu bingwa Afrika alafu ndani mkapoteza mataji yote. Sio, unanielewa? Kwa hiyo haitakuwa na, yani haitaleta pia maana ya ukubwa wenu. Yaani unatoka huko baba unakuja nyumbani unapigwa na mkeo. Watoto wanakucheka, lakini ukienda huko wewe bondia mzuri unawapiga wenzio. Yaani it's better ufahari ukaanzia ndani na hata nje wakauona. Kwa hiyo yote kwa yote wachezaji wanafahamu kwamba task yao kubwa ni michuano yote tunayoshiriki msimu huu, kwa sababu yote itakuwa inawakilisha jina la Young Africans. Sio tu kwamba ndani au nje tu, hapana. Nje itakuwa Young Africans, ndani pia itakuwa Young Africans. Kwa hiyo kote huko wamesajiliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapambana, wanaipigania brand.
Kuna deni kubwa lililopo kati yenu ninyi na Simba Sport Club ukiachana na kimataifa ndani. Simba katika msimu huu uliopita na msimu uliopita, kama misimu miwili iliyopita, ameweza katika mchezo ambao mnakutana nao kama watani wa jadi kama dabi ya Kariakoo, umeweza kupata ushindi kwa asilimia karibia 70 dhidi yao. Ukiacha zile mechi ambazo msimu uliopita mlitoa sare. Mpango gani sasa mmekuja nao kuelekea mchezo wa watani wa jadi tarehe 13 dabi ya Kariakoo? Simba wao wanatamba kwamba kule Misri unafanya mazoezi aina yake. Tunamsikia Ahmed Ally namna ambavyo anazungumzia kikosi chake. Kwako hali ikoje?
Sasa unauliza kupambana na Simba au unauliza hali ikoje kwenye kikosi chetu? Ili nijue najibu swali gani hapa.
Anza na hali ikoje, lakini pia mtapambanaje na watani zenu tarehe 13? Maana wao wanakumbuka mmekutana nao nusu finali na mkawapiga.
Bahati mbaya sana kwamba wao wanajiandaa kuja kucheza ngao ya jamii, kuja kucheza na Yanga. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya msimu. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na wao. Wao wanajiandaa sana kuja kulipa kisasi, yani kwamba tukapambane tuchukue ngao ya jamii tuwafunge Yanga, wametufunga msimu huo. Yani hiyo ndio bahati mbaya kwao. Sisi tunakiandaa kikosi chetu kwa ajili ya msimu mzima wa ligi, ikiwemo mechi ya ngao ya jamii. Kwa hiyo ukiniambia tunajiandaaje kwa mechi ya ngao ya jamii, nitakwambia tunajiandaa vizuri. Lakini mechi ya ngao ya jamii ni mechi ya ufunguzi ya msimu. Kwa hiyo tunajiandaa kufungua msimu vizuri ili tukafanye vizuri pia katika msimu wote wa michuano yote ya ndani na ya nje ya kimataifa. Hatujiandai kucheza na Simba kwa sababu Simba ana mechi mbili tu za kucheza na Yanga kwenye ligi. Ana pointi 6 tu za kuipa Yanga kwenye ligi kama anatupa pointi 6. Kama akikomaa kama msimu uliopita basi atatupa pointi 2, yani tutagawana naye mechi zote.
Hamuoni dalili ya kushindwa?
Yaani Simba kuifunga Yanga.
Kwa namna ambavyo Ahmed anasema kwamba OKRAH ni hatari huko.
Kwani waliokuwa nao hawakuwa hatari? Waliokuwa nao hawakuwa hatari? Sijui, lakini sioni Simba akienda kuifunga Yanga. Hilo silioni. Kwa sababu of course dabi ni dabi, unaiogopa. Lakini dabi ya wenzetu huwa wana vinani nani vingi sana, vikando kando vingi sana wanapocheza na Yanga. Na ukisha viziba vile vikando kando tu basi hawana pa kupita. Kwa hiyo sawa, sisi tunajiandaa kwa ajili ya msimu, wao wanajiandaa kwa ajili ya kutufunga kwenye ngao ya jamii.
Lakini niwaambie wanafanya kazi bure, kwa sababu sioni Simba ya kuifunga Yanga. Sioni wakiwa na mbinu na mikakati na kikosi cha kuifunga Yanga. Kama walimuelewa vizuri Kaduguda, sisi hata tukichukua wazee hawa tukiwapanga uwanjani pale 11, wao na nani nini Okaka sijui Okonko sijui huko, watapata tabu sana kuwafunga hawa wazee tukiwapanga uwanjani.
Mwisho kabisa, zungumza na mashabiki wa Yanga kuelekea wiki ya mwananchi.
Ya, wanayanga, jambo letu ndio hilo linaiva. Tunakwenda kuzindua jezi, tunakwenda kusaini mkataba mpya wa kihistoria wa udhamini na wadhamini wetu. Tutasema mkataba na nani, wakati gani na una thamani kiasi gani, lakini ni mkataba wa kihistoria sana kwenye klabu yetu ya Yanga. Wiki ya mwananchi ndio hiyo imefika. Tuhakikishe kwamba tunajitoa kwa ajili ya jamii yetu, tunaihudumia jamii yetu, tunarejesha kile tunachokipata katika level ya mtu mmoja mmoja, lakini pia katika level ya klabu. Lakini mwisho wa siku tujumuike sote kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya tamasha kubwa ambalo linakwenda kujenga historia mpya kwenye uandaaji wa matamasha ya mwanzo wa msimu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na pengine tunataka iwe standard ya Afrika nzima kwa msimu huu wa 2022 2023. Baada ya hapo, wanayanga wote tuhimizane, sisi kama wanayanga, familia ya Yanga na ndugu zetu wa Simba, wa Polisi Tanzania, wa Ihefu na watu wengine wote, tuhimizane kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa tarehe 23 mwezi Agosti. Tuhakikishe kwamba tunahesabiwa ili tuweze kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupanga bajeti nzuri zaidi ya namna ambavyo watatuhudumia, kwa sababu wakishajua idadi yetu basi watajua namna ya kutuhudumia, na hizo huduma bora zitakazokuja zitakwenda pia katika sekta ya michezo, na sisi wana michezo tutanufaika. Daima mbele, nyuma mwiko.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Hassan Bumbuli amezungumzia namna ambavyo maandalizi ya kikosi chao kuelekea msimu mpya wa 2022-2023, lakini pia lini Bernard Morrison, lakini pia Yannick Bangala watatua nchini, lakini pia amegusia swala la jezi, lakini pia mkataba mpya na SportPesa. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV, kwa heri.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.